Gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Ni aghalabu sana kupata tarehe yenye nambari hizi ambazo zinafanana fanana, yani mbili mbili zote. Kesi namba 27 na hiyo pia na 2 mkwaju mwaka 2021, na hiyo pia ina mbili zingine mbili. Inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Kwa siku ya leo ilipaswa kuendelea, na kutokana na maendeleo ya TEHAMA nchini Tanzania ambapo mahakama nayo imeanza kutumia teknolojia hii. Hakimu anayesikiliza shauri hili Dr. Patricia Kisinda hakuonekana mahakamani, lakini kupitia teknolojia ya TEHAMA iliyopo katika jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki lililopo jijini Arusha katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, Dr. Patricia Kisinda ambaye ni hakimu anayesikiliza shauri hili alianza kusikiliza shauri hili kupitia njia ya mtandao. Wakati kesi imeanza kusikilizwa, mawakili upande wa jamhuri walimwomba hakimu kuahirisha shauri hili hadi wakati mwingine, huku akieleza kwamba muda umekwenda na maswali mengi, kwa sababu leo ilikuwa ni kilele cha wiki ya sheria nchini Tanzania. Hivyo mahakama kwenye mida ya saa 8 ndio ilianza kusikiliza shauri hili. Baada ya kuomba ombi hilo, Dr. Patricia Kisinda aliuliza upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mauna, ambao wao walidai kwamba hawana shida na kukubaliana na ombi hilo la upande wa jamhuri, na Dr. Patricia Kisinda akairisha shauri hili hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Kumbuka kwamba kwa siku ya leo katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, Lengai Ole Sabaya akiwa mshtakiwa wa kwanza alipaswa kuendelea kujitetea huku akiulizwa maswali na mawakili upande wa jamhuri kwa maana ya close examination. Awali Lengai Ole Sabaya akijitetea kwa wale waliofuatilia kesi hii alidai kwamba hahusiki na tuhuma za kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mrosso siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Lakini pia akaenda mbali zaidi kwenye mashtaka yanayomkabili ya matumizi mabaya ya madaraka. Alieleza kwamba yeye akiwa kama mkuu wa wilaya Hai hakuwahi kuyatumia madaraka yake vibaya, na ndio maana hakuwahi kuitwa kwenye tume yoyote ya maadili kwa ajili ya kumchunguza wala kumuonya. Pia alimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumtengua uteuzi wake na kutangaza kwamba achunguzwe, akadai kwamba hakupewa nafasi hiyo ya kuchunguzwa. Kwa leo hii ulikuwa ni wakati wa upande wa jamhuri sasa mawakili kumuuliza katika vile alivyojitetea, hahusiki kwa namna gani, wambane kwa maswali. Hapa ndipo ambapo wakati mwingine kesi huwa inatengenezwa zaidi. Kwa hiyo leo upande wa jamhuri, kama kesi isingeahirishwa, alikuwa na jukumu la kuanza kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya juu ya yale ambayo alikwisha kuyaeleza mahakamani. Kutoka katika ofisi hizi za makao makuu ya Global TV kanda ya kaskazini zilizopo katika jengo la Kondo Investment ilipo Kondo Hoteli, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.